Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Gift Online TV, ni siku nyingine tena ambayo tumepewa uzima na uhai wa kuweza kukutana tena katika jukwaa hili ambalo tunakutana kila siku za wiki kuanzia siku ya Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi pamoja na siku ya Ijumaa. Tukumbuke leo ni tarehe 5 mwezi wa pili 2025. Tuko kabisa katika siku ya 5 katika mwezi wa pili, lakini mwezi wa pili katika miezi 12. Tuko mbioni kabisa, tayari tumeshamaliza mwezi wa kwanza, sasa hivi tuko mwezi wa pili. Kipindi hewani ni Chai na Maisha. Chai tayari unaiona mezani mtazamaji, lakini pia maisha ndo haya kila siku tunakupatia. Maisha ni yale ambayo tunayaishi kila siku. Nikwambie tu mimi ni Esther Mwamkwe, nipo na
Tobias Kisima.
tunakusogezea gurudumu hili kwa dakika kadhaa ambazo tunaweza kuwa hapa ndani kwenye kipindi hiki cha Chai na Maisha. Moja kwa moja mkononi niko na gazeti la Nipashe, lakini pia gazeti la Mwananchi.
Mimi mkononi mwangu nipo na gazeti la Mwanaspoti katika michezo na burudani pamoja na gazeti la Raia Mwema, muungwana ni kitendo.
Sawa, mpenzi mtazamaji, usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment ili uwe mwanafamilia, lakini bila kusahau alama ya kengele iliyoko hapo chini, uwe wa kwanza kupata kila ambacho kinafanyika humu ndani katika hizo siku ambazo nimekwisha kukutajia: Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi pamoja na siku ya Jumatano. Na mada tutazungumza kuhusiana na kifungo miaka 42 kisa vocha na sigara. Swali ni hilo kwamba wewe vocha na sigara, tunajua sigara ni shilingi 100, 150 au 200, lakini vocha inaanzia 500 mpaka 1000. Inakufanya wewe ukae ndani kwa siku kwa miaka 42. Sawa, moja kwa moja tunaanza na gazeti la Mwananchi Tanzania. Marekani kusitisha misaada. Marekani kusitisha misaada. Bunge, serikali ifunge mkanda. Nukuu ya Elibariki Kingu, mwenyekiti kamati ya bunge, inasema bunge liazimie kwamba serikali itekeleze kikamilifu mpango wa uendelevu wa mwitikio wa VVU na ukimwi nchini ili kupata rasilimali endelevu ndani katika mapambano dhidi ya VVU ukimwi bila kutegemea msaada kutoka kwa wafadhili. Habari kuu ni gazeti lako la Mwananchi, lakini ni ukurasa wa pili kwenye gazeti la Mwananchi. Habari nyingine ni tuzo Gates. Dunia yatambua nguvu ya Samia. Dunia inatambua nguvu ya rais wetu Samia. Ukurasa ni ule wa 4 na wa 5. Twende undani zaidi kuhusiana na habari hiyo. Sababu Rais Samia kutunukiwa tuzo ya Gates Goalkeeper. Inasema taasisi ya Gates Foundation imesema uamuzi wa kumpa Rais Samia Suluhu Hassan tuzo ya Gates Goalkeeper umetokana na uongozi wake ulivyoonyesha kugusa na athari za kupuuzwa kwa afya ya uzazi. Kwa mujibu wa Rais wa dawati la usawa na jinsia la Gates Foundation, Dr. Anita Zaidi, uongozi wa Rais Samia Tanzania umepunguza vifo vya wazazi kwa zaidi ya robo tatu na watoto 80%. Tuzo za Gates Goalkeeper imesisiwa na taasisi ya Bill and Melinda Gates mwaka 2017 ikilenga kuchochea na kuonyesha jukumu zaidi utekelezaji wa maendeleo na malengo endelevu ya Umoja wa Mataifa kwa watu mbali mbali. Tunaona bwana, kwa siku ya jana rais aliweza kupatiwa tuzo na sifa nyingi sana zilienda kwake, akiwa ni mwanamke wa kwanza rais Tanzania, lakini pia ameweza kubadilisha mambo mengi, ameweza kusaidia mambo mengi, na kubwa ilomsaidia mpaka kupata hii tuzo ni kuhusiana na amesaidia kupunguza vifo vya wazazi, means mama mjamzito, lakini pia vifo vya watoto.
Ndiyo. Kabisa. Kwa hiyo hiyo inaonyesha kwamba picha nzuri kwa rais wetu Samia Suluhu Hassan.
Imeweza kumpa tuzo, imeweza kumpa sifa nyingi sana. Habari nyingine ni milima mabonde miaka 48 ya CCM madarakani. Milima mabonde miaka 48 ya CCM madarakani. Gazeti lako ni la Mwananchi, lakini ni ukurasa wa 12. Habari nyingine, Watanzania 24 wako matatani Marekani, 4 kurejeshwa. Watanzania 24 wako matatani Marekani, 4 kurejeshwa.
Ubalozi wa Tanzania nchini Marekani umesema serikali ina taarifa rasmi ya watu 24 wanaoaminika kuwa Watanzania wanaoshikiliwa na mamlaka ya uhamiaji. Hii ni habari kuu kutoka gazeti lako la Mwananchi, lakini ni habari ukurasa ule wa 4. Habari nyingine ni siasa zatajwa kuchangia sheria ya barabara kuvunjwa. Siasa zatajwa kuchangia sheria ya barabara kuvunjwa ni ukurasa wa 6, gazeti lako ni la Mwananchi. Lakini Kagame kumaliza vita da. Kagame kumaliza vita da. Februari 8, tarehe ambayo wakuu wa nchi wa SADC na EAC watakutana Dar es Salaam kutafuta amani na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kama nyumba ya jirani inaungua, hatuwezi kuiacha iendelee kuungua, lazima tusogee kusaidia kuuzima moto huo. Hiyo ni nukuu ya kwake Joseph Butiku, mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya Mwalimu Nyerere. Habari kuu ni ukurasa wa 3. Ndani wa taarifa hiyo, ukurasa wa 3, Kagame kumaliza vita da. Mkutano wa marais wa nchi wa chama cha Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC na Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC unatarajia kuwa wa kuwakutanisha Rais Paul Kagame wa Rwanda, Felix na wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Pia mkutano huo utamkutanisha Rais Kagame na Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa, ambapo awali walirushiana vita vya maneno. Mkutano huo utafanyika jijini Dar es Salaam kwa siku mbili, Ijumaa na Jumamosi, kuanza na mkutano wa mawaziri na baadaye mkutano wa marais. Kwa tumeona hapa bwana ameweza kuzungumza kwamba kama nyumba ya jirani inaungua, huwezi kukaa kimya, lazima utaenda kusaidia ya utoe msaada wako.
Lazima uende pale na utoe msaada, kwa sababu huwezi ukajua kwamba kuna siku utatoka alafu ya kwako itakuwa hivyo.
Ya kwako pia itaungua.
Kwa hiyo
Kwa hiyo wameweza kuonyesha hiyo, lakini pia mkutano wao unafanyika siku ya Ijumaa wiki hii pamoja na Jumamosi kutakuwa na mkutano huo. Kiangalia taarifa nyingine, siasa zataja kuchangia sheria ya barabara kuvunjwa. Licha ya sheria ya barabara kuzuia shughuli zote za biashara ikiwemo zinazohusisha moto kufanyika kwenye hifadhi za barabara, uteuzi, utekelezaji kwa matatizo hilo unaonekana na mgumu nchini, hususan jijini Dar es Salaam. Kifungu cha 51 cha sheria ya barabara namba 13 ya mwaka 2007, mbali na kuzuia kuwasha au kuanzisha moto barabarani bila ruhusa mamlaka, pia kuendeleza ni kosa kufanya biashara au shughuli zozote zinazoweza kusababisha msongamano au kuzuia barabara kupitika kwa urahisi. Tumeona bwana habari picha hapa, tunaona wamewasha moto barabarani. Kwa hiyo na ni kitu ambacho hakifai, lakini pia tunaona kifungu cha sheria kwamba kinasema haikubaliki wala haifanyiki hicho kitu. Huwezi kufanya shughuli barabarani kwa sababu unajua inaweza ikasababisha ajali, maana magari yanapita na nyinyi mnafanya biashara zenu.
Huwezi.
Kwa hiyo ajali nyingi zinaweza zikatokea hapo, kukosekana kwa amani, ugomvi pia, maana wewe unataka kupita, mfanyabiashara ameweka kitu, pia watembea kwa miguu. Ndio maana yakatengwa maeneo maalum kwa ajili ya kufanyia shughuli biashara mbalimbali.
Ndio maana unaona sehemu nyingi hata wakiwa wanatengeneza barabara wanajitahidi kupima kwamba hapa itakuwa ni mwisho wa barabara, lakini kuanzia sehemu ya makazi lazima pia wahakikishe kwamba wanapima hatua kadhaa.
Na hapa makazi ya watu.
Kwa hiyo ipo hivyo.
Tuende na gazeti lingine.
Sawa, nimekamata gazeti la Raia Mwema, muungwana ni kitendo. Habari kubwa hapa inasema kuelekea uchaguzi mkuu, makada CCM wa vimba, baadhi wa haha wakitumia wapambe kuchafua hewa, Wasira pigilia msumari, asisitiza hilo limekwisha. Habari hii kiundani zaidi naipata ukurasa wa pili katika gazeti hili la Raia Mwema, muungwana ni kitendo, ambapo habari hii inasema
Okay.
kuna kila dalili za baadhi ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM ambao bado hawajaamini kilichotokea Dodoma takriban siku 10 zilizopita. Na gazeti hili la Raia Mwema liliripoti uchunguzi wa gazeti hili pia lilibaini kwamba makada hao wa CCM Ni walikuwa wakijiandaa kuingia kwenye kinyang'anyiro cha urais ndani ya chama katika uchaguzi mkuu ujao na 2030. Na hata hivyo ndoto zao zilizimika baada ya mkutano mkuu maalum wa CCM Dodoma Januari 18 na 19 mwaka huu kupitisha azimio la Rais Samia Suluhu Hassan kuwa mgombea wa CCM, huku Dr. Hussein Ali Mwinyi akipewa tiketi hiyo upande wa Zanzibar, hivyo kuwaacha wamegafilika. Na taarifa zilizoifikia Raia Mwema zinadai kwamba kundi hilo ambalo vinara wake waliwahi kuwa mawaziri katika awamu tofauti za serikali sasa linafanya mikakati ya kuchafua hali ya hewa, wakidai katiba ya CCM imekiukwa bila hata ya kunukuu kifungu cha katiba husika. Habari hii kiundani zaidi utaipata ukurasa wa pili katika gazeti hili la Raia Mwema, muungwana ni kitendo. Moja kwa moja habari nyingine nasema bandari yasomesha wafanyakazi nje.
Okay.
Bandari yasomesha wafanyakazi nje. Habari hii kiundani zaidi unaipata ukurasa wa 4 katika gazeti hili la Raia Mwema. Moja kwa moja tuweze kuitizama pia ukurasa wa 4 katika gazeti hili la Raia Mwema, ambapo ni mamlaka ya usimamizi wa bandari Tanzania TPA na chuo cha Arab Academy of Science and Technology cha Misri wamesaini randama ya makubaliano ya kushirikiana katika mafunzo ya shughuli za kibandari kwa wafanyakazi. Na akizungumza mwishoni mwa wiki muda mfupi baada ya kusaini randama hiyo na kushuhudiwa kundi la kwanza la wafanyakazi 23 waliopata fursa ya kwenda kusoma uandishi wa baharini na uendeshaji meli katika chuo hicho Dar es Salaam, mkurugenzi mkuu wa TPA alisema makubaliano hayo ni sehemu ya mpango wa kuendeleza wafanyakazi, kuongeza ufanisi na kuifanya TPA kuwa sehemu sahihi. Kuipo hivyo bana, amepata nafasi ya
Okay. Unaenda na kujiunga na masomo. Okay.
kwenda kusoma, wanasemaga mambele ndugu zetu. Kwa hiyo ni bahati nzuri hii kuongeza zaidi ujuzi, ni ujuzi zaidi.
Yeah, fursa hizo.
Kwa hiyo watajifunza vingine vingi tu kule vizuri.
Yeah.
Sawa, habari nyingine nasema bibi adaiwa kulemaza mjukuu kwa kipigo. Hatari.
Wakati wanasema mabibi ndo wanadekeza watoto.
Wanasema wanadekeza, lakini hapa bana kidogo kidogo kuna utofauti kwamba bibi amemshushia kipigo na kuhakikisha kwamba amemlemaza.
Imekuja kitofauti. Okay. Mpaka kumlemaza mtoto.
Kwa hiyo ni jambo ambalo kidogo sio, lakini hatuwezi kujua ni katika kuonya au vipi. Ngoja tuweze kutizama habari hii ukurasa wa 7 moja kwa moja. Sawa. Habari hii inasema bibi adaiwa kulemaza mjukuu kwa kipigo. Ni kampeni ya msaada wa kisheria ya Mama Samia imeibua makubwa wilayani Mwanga baada ya kubaini mtoto mwenye umri wa miaka 5 wa Usangi kata Kigare kupata ulemavu wa kudumu kutokana na ukatili.
Okay.
Kilimanjaro hii. Na akizungumzia kisa hicho akitoa elimu kwa wanafunzi wa sekondari ya Kisangara wilayani humo mwishoni mwa wiki, ofisa ustawi wa jamii wa ofisi ya mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Mwanga Alexis Kameo alisema mtoto huyo ambaye jina lake limehifadhiwa alipata kilema hicho baada ya kipigo cha bibi yake. Kwa mujibu wa Kameo, mtoto huyo wa kike alipigwa na bibi huyo ikiwa ni adhabu kwa kilichodaiwa kufanya kosa, ambapo alisababisha jeraha kubwa kwenye paja la goti kwenye mguu wake. Na hata hivyo bibi huyo alisita kumpeleka mjukuu wake hospitalini kutibiwa jeraha hilo, akihofiwa kugundulika na kuchukuliwa hatua za kisheria ikiwamo kufungwa jela. Walikuwa na wasiwasi bwana kwamba atapelekwa jela.
Atafungwa.
Na Kamea alisema kutokana na hofu hiyo bibi huyo alimfungia mtoto huyo ndani kwa muda mrefu hata kidonda kuoza. Alisema majirani alipokuwa akimuuliza kuhusu aliko mjukuu wake aliwajibu amesafiri. Lakini hata hivyo siku moja wageni walifika kwa bibi huyo na kusikia harufu kali na kuhoji ilikotokea baada ya upekuzi kubainika kuwa mtoto huyo alifungiwa ndani kama alivyoeleza. Na alifafanua kuwa wageni hao walikwenda kutoa taarifa kwa mwenyekiti wa kitongoji aliyekuja kufungua mlango wa chumba alimokuwa amefungiwa mtoto na kumkuta akiugulia.
Na alisema walimpeleka hospitali ya rufaa ya kanda kaskazini KCMC, lakini mguu ulikwisha oza na ikabidi ukatwe, na mtoto huyo kila alipohojiwa alidai kuumizwa na mtoto mwenzake wakicheza.
Anaogopa maana unajua umri wa miaka 5 bado ni mtoto mdogo.
Naogopa kusema.
Pengine bibi yake alishamwambia ukisema na kupiga zaidi ya hapo nilivyokupiga. Kwa hiyo mtoto lazima awe na ile hofu kwamba hey, hapa nimekatwa mguu, nikikatwa tena mwingine, kwa hiyo bora aseme hivyo.
Hapa anakuwa na hofu kwamba yani kisema tu hapa mambo yatakuwa mengine.
Yeah. Kitakuwa kingine, yeah.
Kwa hivyo moja kwa moja tukiendelea gazeti hili hili la Raia Mwema, muungwana ni kitendo. Habari nyingine inasema mahakama ya mbana msimamizi mirathi. Mahakama ya mbana msimamizi mirathi. Habari hiyo kiundani zaidi unapata kurasa 16 katika gazeti hili la Raia Mwema, muungwana ni kitendo.
Okay.
Mtazamaji anaweza pia kafuatilia baadhi ya video zetu akaweza kupata pia taarifa zaidi kuhusiana na swala la mirathi.
Yeah. Kuhusiana na masuala ya mirathi, yeah.
Kwa hivyo unaweza kupata mengi pale na mambo akaweza kwenda vizuri zaidi. Sawa, habari nyingine inasema Lissu ana kazi nzito, wafuasi wake wa Mbowe wazidi kutifuana. Habari hii kiundani zaidi unaipata ukurasa wa pili katika gazeti hili la Raia Mwema, muungwana ni kitendo. Moja kwa moja tuweze kutizama habari hiyo ambayo inasema Lissu ana kazi nzito, zikiwa zimepita takriban wiki mbili baada ya uchaguzi mkuu ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Hali ndani ya chama hicho bado ni tete. Raia Mwema imebaini hali tete ndani ya Chadema inatokana na mnyukano inayoendelea kwenye makundi sogozi yanayohusisha wanachama, wapenzi, wafuasi na wasio na upande. Kwa hivyo na kundi linaamini, kila kundi linaamini katika fikra za mwenyekiti mstaafu Freeman Mbowe na lingine la Tundu Lissu likisisitiza kwamba huu ni muda wa kutaka wenzao kuanua matanga wakubaliane na mabadiliko hayo ya uongozi. Na itakumbukwa Januari 21 mwaka huu wajumbe wa mkutano mkuu wa Chadema walifanya uamuzi wa kihistoria kwa kumchagua Lissu kuwa mwenyekiti mpya kwa kura 513 dhidi ya 482 za Mbowe aliyedumu katika nafasi hiyo kwa miaka 21.
Okay. Kwa hiyo bado kazi ni nzito.
Nyukano. Yani wao kwa wao, wao kwa wao, wao kwa wao, wao kwa wao.
Wanarushiana moto.
Sawa, ipo hivyo moja kwa moja. Habari nyingine anasema uchaguzi TLP maajabu sarakasi tupu. Uchaguzi TLP maajabu sarakasi tupu. Habari hiyo kiundani zaidi utaipata ukurasa wa 3 katika gazeti hili la Raia Mwema. Lakini kuna habari inasema au kupitisha maazimio ya nishati ni yaliyofikiwa kwenye mkutano wa Dar es Salaam. Habari hiyo kiundani zaidi unaweza ukaipata ukurasa wa 3 katika gazeti hili la Raia Mwema, muungwana ni kitendo. Moja kwa moja tujuze kama hata gazeti gani kwa wakati huu hapa.
Tumkumbushe mtazamaji wa Gift Online TV, kipindi hewani ni Chai na Maisha. Chai tunayo mezani, lakini maisha ndo haya ambayo tunakupatia wakati wote. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment ili tuweze kwenda sambamba, twende pamoja katika kila ambacho tunakifanya humu ndani. Mkononi nipo na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Watu 900 wauawa mapigano ya DRC. Milioni 23 yasisitiza mashambulizi ya AC na SADC kukutana da wiki hii. Endelea ni habari yako ukurasa wa 19, gazeti lako ni Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari picha tunaona hapo marais watatu wako pamoja. Kingine ni CCM yaanika vigezo masharti uteuzi wagombea udiwani ubunge. CCM yaanika vigezo masharti uteuzi wagombea udiwani ubunge. Kurasa wa 5 gazeti lako Nipashe Mwanga wa Jamii. Ukurasa wa 8 imeandika wabunge waibana PSSF kwa kutoza michango wastaafu. Wastaafu kutozwa michango ni habari yako ukurasa wa 8, gazeti lako ni Nipashe Mwanga wa Jamii. Yalombeba Samia sekta ya afya hadi kutunukiwa tuzo. Yaliyombeba Samia sekta ya afya hadi kutunukiwa tuzo ni habari yako ukurasa wa 2, gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Undani wa taarifa hiyo, yalombeba Samia sekta ya afya. Rais Samia Suluhu Hassan amepokea tuzo ya heshima ya The Gates Goalkeeper Award kutambua juhudi zake za kupunguza vifo vya mama na mtoto kwa 80%, kuboresha upatikanaji huduma za afya na kukuza usawa wa kijinsia katika sekta hiyo. Kiongozi huyo anakuwa wa 7 duniani, wa kwanza Afrika kutunukiwa tuzo hiyo ambayo hutolewa kwa viongozi waliowezesha nchi zao kuharakisha maendeleo kufikia malengo ya maendeleo endelevu SDG. Kutokana na tuzo hiyo iliyotolewa na taasisi ya The Gates Foundation, Rais Samia katika hotuba yake jana Ikulu jijini Dar es Salaam aliainisha maendeleo ya nchi katika kuboresha huduma za afya na lishe na kusisitiza umuhimu wa kuendelea kuwekeza katika mfumo inayozingatia utu wa kila mtu. Hicho ni kitu ambacho kilitokea jana. Rais wetu aliweza kutunukiwa tuzo kwa siku ya jana na hii The Gates Goalkeeper. Taarifa nyingine ni ripoti maalum ulivyo mtihani usafi vyoo vya kituo cha mabasi cha Magufuli. Ulivyo mtihani usafi vyoo vya kituo cha mabasi cha Magufuli. Hii ni ukurasa wa 4 gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Mitia nukta hapo, turudi kwako.
Sawa, moja kwa moja nimekamata gazeti la Mwanaspoti katika ya michezo na burudani.
Ndio.
Habari kubwa hapa ikiwa inasema Ramovic aaga leo mechi yake ya mwisho.
Okay.
Ni taarifa za kushangaza sana hizi.
Ameaga, ameacha mwenyewe au amemtoa au vipi?
Tuweza kutizama hapa, ngoja kwanza tutizame rekodi zake akiwa Yanga. Ameweza kuchezesha au kufundisha, tuseme sijui kufundisha.
Yeah.
Kati ya mechi ambazo tangu amekuwa kocha ni mechi 13.
Okay.
Ushindi ni 9, lakini sare 2, amepoteza 2, lakini pia mabao ya kufunga ni 32, mabao ya kufungwa ni mabao 8.
Okay.
Kwa hiyo ipo hivyo. Moja kwa moja tuweze kutizama habari hii, maana wengi wamepata kama kamshtuko hivi, kwa sababu ni kama alikuwa anaelekea kwenye mwendo ambao ni mzuri, alafu ghafla anatoweka.
Yeah. Anatoweka.
Kwa hiyo ipo hivyo, ni mshtuko mkubwa uliotokea siku ya jana kwenye mazoezi ya mabingwa watetezi wa ligi kuu bara Yanga, wakati kikosi hicho kikijiandaa na mchezo wa ligi utakaochezwa siku ya leo Jumatano dhidi ya Ken Gold katika uwanja wa KMC Complex uliopo Mwenge, Dar es Salaam.
Okay.
Unaposoma habari hii ambapo ninavyoisoma mimi, wanasema elewa kwamba kocha wa Yanga Sidi Ramovic atamalizia mchezo wa leo dhidi ya Ken Gold kisha atatimka ndani ya klabu hiyo.
Okay.
Na kuondoka kwa Ramovic kunaeleza ni baada ya kocha huyo kupata dili la maana kutoka kwa Waarabu nchini Algeria.
Okay. Kwa hapo ni mpunga umeongezeka.
Kwa hiyo ipo hivyo. Na Waarabu hao sio wengine bali ni CR Belouizdad ndio wanamng'oa Ramovic ndani ya Yanga baada ya kumpa dili la maana kwenda kuchukua nafasi ya kocha Abdelhak Amran aliyeachana na timu hiyo Januari 25 mwaka huu. Kwa hivyo hivyo amepata dili nene.
Okay.
Kwa hiyo hivyo moja kwa moja. Sawa. Habari nyingine nasema makocha wafichua wachezaji wanaokodishwa. Habari hiyo kiundani zaidi unaipata ukurasa wa 15 katika gazeti hili la Mwanaspoti katika michezo na burudani. Lakini habari nyingine inasema bondia cha ubaya aikumbuka shilingi 300 ya nyanya. Bondia cha ubaya aikumbuka shilingi 300 ya nyanya. Habari hii kiundani zaidi unapata pia ukurasa wa 15 katika gazeti hili la Mwanaspoti katika michezo na burudani. Moja kwa moja habari nyingine inasema Ateba atatoboa. Moja kwa moja tuweze kuitizama taarifa hii. Moja kati ya wachezaji ambao wanapendwa sana na mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba ni mshambuliaji wa Simba Leonel Ateba Mbida anaendelea kuonyesha kiwango bora hadi sasa katika michezo ya ligi kuu bara na timu hiyo, huku akiwa kwenye mazingira mazuri ya kuandika rekodi mpya kumaliza msimu kwa kufunga zaidi ya mabao 10 Na nyota huyo aliyejiunga na Simba Agosti 15 mwaka jana akitokea USM Alger ya Algeria, tayari amecheza michezo 12 kati ya 16 ya timu hiyo msimu huu, ambapo ametumika dakika 811 na kufunga mabao 7 sawa na nyota mwenzake Jean Charles Ahoua.
Okay.
Lakini kwa kasi anayokwenda nayo kitakwimu, kuna jinsi anaweza kupindua rekodi za wenzake katika miaka ya hivi karibuni na kisha kuisaka rekodi iliyowekwa na masta wengine ndani ya miaka 10 Msimbazi. Kwa ipo hivyo moja kwa moja habari hii kiundani zaidi unaweza ukaipata ukurasa wa pili katika gazeti hili la Mwanasport katika michezo na burudani.
Okay.
Lakini habari nyingine inasema Arsenal inaongoza ligi bila VAR, ikionyesha hapa ligi kuu ya Premier League kule ambapo Arsenal akiwa anaongoza na pointi 56 ikifuatiwa na Liverpool mwenye pointi 55.
Yeah.
Ipo hivyo moja kwa moja. Lakini kwa siku ya leo Coppa Italia itaendelea siku ya leo Jumatano, ambapo AC Milan itakipiga na AC Roma majira ya saa 5 usiku katika uwanja wa San Siro. Ipo hivyo nimetia nukta kwenye gazeti hili la Mwanasport katika michezo na burudani.
Sawa, nikumbushe mtazamaji tulizungumza kusema kwamba mada ya siku hii ya leo ni kifungo miaka 42 kisa wizi wa vocha na sigara. Sigara tunajua thamani yake ni ndogo, kwa kawaida sigara 100 ya hapo, vocha ni 500, 1000.
150 200.
Sana sana ndo vocha nyingi ambazo unapata kwenye haya maduka yetu. Lakini tunaona miaka 42 unaikosa familia yako, unaacha kazi zako, unaenda kutumikia kifungo kisa shilingi 150 au 500.
Kwa ajili ya vocha tuna sigara.
Yeah.
Jambo la kushangaza sana hilo. Kwa nini mtu usipambane?
Jambo la kusikitisha sana kwa sababu unaiacha familia, aidha ni mwanamke au mwanaume, una familia nyuma. Hata kama wewe huna familia, tuseme wewe ni baba au mama, nyuma kuna ndugu, kuna familia uliotoka wewe.
Kabisa.
Kwa hiyo pia kuna jamii inakutegemea, pengine wewe ni fundi, kuna watu wanakutegemea, pengine wewe ni mwalimu, watu wanakutegemea. Lakini tuangalie kwenye gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii ukurasa wa 3 imeweza kuandika kuhusiana na hicho. Imeandika wizi vocha simu wapelekea jela miaka 42. Watu wanne wamehukumiwa kifungo cha miaka 42 gerezani baada ya kupatikana na hatia katika kesi namba 5537 ya mwaka 2024 ya kuvunja duka na wizi wa sigara, vocha na simu. Hukumu hiyo ilitolewa jana na hakimu mfawidhi wa wilaya ya Tunduru Shughuli Mwampashe baada ya kujiridhisha bila shaka na ushahidi uliotolewa na upande wa jamhuri katika shauri hilo. Ukisoma hukumu hiyo, hakimu Mwampashe alisema mshtakiwa namba 3 na namba 4 wanahukumiwa kifungo cha miaka 24 gerezani na mshtakiwa namba 2 amehukumiwa kifungo cha miaka 18 gerezani baada ya kusikiliza ombi lao waliohukumiwa kutumika adhabu hiyo. Ni Sofia Mtewa aliyekutwa na hatia ya kuwapokea washtakiwa na kuwaficha nyumbani kwake wakati wakitekeleza uhalifu huo. Wengine ni Hamisi Mchivali, Mfaume na Mgwalu na Salum Hassan aliyefadhili nyumbani kwake ili wasikutane na mkono wa sheria licha ya kufahamu kuwa ni wahalifu. Washtakiwa watatu walikuwa wanakabiliwa na mashtaka 8, mmoja akikabiliwa na shtaka moja. Shtaka la kwanza na la tatu ni kwa mshtakiwa namba 2 na watatu kwa kosa la kuvunja jengo na wizi kinyume cha kifungu cha 299A na B cha sheria ya kanuni na adhabu. Sura ya 16 ilidai mahakama huko na mwendesha mashtaka Inspekta Ernest Machia kwamba Agosti 6, 2024 katika kijiji cha Cheleweni wilayani Tunduru mkoa wa Ruvuma walishtakiwa walivunja na kuingia katika duka la Musa Mpanjikwa kwa nia ya kutenda kosa la wizi. Kwa hiyo tunaona na pengine wameandika kwamba washtakiwa hao pia walidaiwa kukutwa na plastiki 6 za sigara aina ya Stars zote na ni thamani ya shilingi 17,000. Katika shtaka la 4 walishtakiwa Walidaiwa kukutwa na mali isiyo halali, vocha za mitandao ya simu tofauti, vocha 35, vocha za 500 500, 500, vocha 60 za TTCL, vocha 500, vocha 66 za Halotel zikiwa na thamani ya 107,000. Kwa hiyo bado tunaona ni udhalilishaji huu, yani ni mtu mwenyewe unafanya udhalilishaji. Imagine unafungwa miaka 42 kisa 17,000
Kisa 17,000 sigara tu.
sigara, 107,000 kwa ajili ya vocha.
Kwa ajili ya vocha. Sasa sijajua hizo vocha walikuwa wanataka waende wakauze au kutumia matumizi yao binafsi.
Na hata ukiuza sana sana wewe sio wakala.
Watu wataweza kushangaa sana, vipi mbona wanauza vocha nyingi?
Yeah.
Na nadhani pia ni jambo la kushangaza sana.
Na mfano ukiwa hata wewe binafsi tunakujua wewe Tobi sio wakala, ukaanza kuuza vocha. Yani vocha zenyewe basi bora ungekuwa na nyingi. Haya, hapa mmoja ana vocha za 500 560, vocha za TTCL 66.
Nyingi.
Huwezi kumuuzia mtu hii 500. Lazima utauza 400 au 300. Kwa hiyo bado ni hasara.
Lazima hasara ya
Hasara hiyo inakupelekea wewe au 400 inakupelekea wewe kukaa ndani miaka 42.
42. Ni jambo moja la kushangaza sana, lakini
Ya, na ni fedhea kubwa sana kwa wewe mwenyewe unajitafutia vitu ambavyo sio sawa. Hiyo miaka 42 au hiyo 500 300 ungekuwa na uwezo wa kufanya kazi yoyote, kuomba hata kazi kibarua kwa mtu ukafanya, na unaweza ukapata zaidi ya hii 500.
Kwa mtu ukipiga siku mbili unapata hela yako halali. Sasa angalia miaka 42 ungeenda hata kumuomba mtu kibarua ukapata hata shilingi 10,000 kwa siku.
Kisa 500. Na ukipiga mahesabu kibarua tu cha kawaida, kuna wamama siku hizi wanafua, wanapita majumbani wanafua, wanakufulia nguo ni 5,000. Haya, ndani ya wiki 5,000 kwa wiki tayari ni 25,000. Sasa 25,000 ishapita ile 17,000. Imagine imeshapita.
Imeshapita.
Kwa hiyo na hapo unaweza ukatoka kufua ukaenda tena ukafanya kazi nyingine, maana huwezi kufua siku nzima.
Ukaenda tena sehemu nyingine. Huwezi ukafua siku nzima, ni masaa kadhaa tu pale.
Ya, masaa machache mawili au limoja umemaliza, umeenda kwenye biashara nyingine. Au umeenda hata kama sawa, so wote wanakuwa na biashara zao. Unaenda tena kwa mtu, kuna mtu ana sehemu la kulima, kuotesha bustani, kuotesha vimboga au kumfanyia tu usafi. Tunaona kama vijana wengi sasa hivi unakuta mtu yupo kazini anakosa ule muda wa kufanya usafi nyumbani kwake au kufua.
Wa kufanya ndio kweli.
Kwa hiyo pale anapokuachia vile vitu, mtu anaweza kupata 10,000. Umefua, umefanya usafi kwenye mazingira yake, umemlimia bustani. Kwa hiyo hii ni udhalilishaji, unajidhalilisha mwenyewe. 17,000 inakuweka jela miaka 42. Hilo ni kosa. Unaacha familia yako, ndugu, jamaa, pia na marafiki. Kuna mchango. Hata kama hutoi hela, lakini kuna mchango wako kwa mtu.
Tufikirie.
Yeah.
Tufikirie sana kwamba swala la wizi hili sio swala zuri, kwa sababu tunaona wengine wanapelekea mpaka pia wanakuwa vilema, tofauti na vilema wanapelekea pia kifo.
So zuri. Yeah. Wanachomwa moto. Yeah.
Unakuta mtu amechomwa moto, mwingine amefariki. Kwa swala lazima la wizi hili sio kitu kizuri, na sasa hivi kidogo wizi umepungua, sio kama mwanzo.
Yeah.
Kuna baadhi pia maeneo ambayo yamekuwa na wizi ambao umezidi, lakini kwa sasa hivi kidogo na watu pia wanakuwa makini kwenye swala la simu, fedha, unakuta naye yuko makini.
Yeah, kwa ajili ya kulinda vitu vyao.
Lakini hata kwenye maduka sasa hivi unakuta watu wamefunga zile CCTV kwa ajili ya kuimarisha ulinzi, na ulinzi vitu kama hivyo vikiwepo, ile hali ya wizi pia inapungua.
Wamefunga.
Kwa hiyo tujitahidi kukwepa kwenye swala la wizi.
Inapungua, maana mtu anajua hapa lazima nitadakwa. Kwa hiyo lakini pia watu wenyewe tuwe makini, sio tu waizi, lakini pia sisi tuwe makini. Kuna kitu kingine nakwambia, kuna meme zinasema kwamba mtu mwenyewe anakusababisha ufanye kitu.
Ule ushawishi kwamba
Yani unashawishi, yani unamshawishi mwizi mwenyewe kukupitia.
ule ushawishi yani unakuta una hela mfukoni hapo imepanda juu.
Yeah. Unazieka hivi au simu umeweka mfuko wa nyuma, mtoto wa kike simu kaweka mfuko wa nyuma, pochi kabeba hajaifunga. Kwa hiyo unamshawishi, mbona kwa nini nisifanye hichi?
Mtu anaona pale anaanza kushawishika.
Mbona kama iko ni rahisi sana. Kwa hiyo tupunguze vishawishi pia, sio tu waizi, hata sisi wenyewe unamshawishi mwizi kutenda hajadhamiria leo kufanya hilo tukio, ila anavyoona jinsi unajiweka, anaona bora amalizie tu.
Kabisa.
Yeah. Mtazamaji wa Gift Online TV, tumefika tamati kwenye kipindi chetu cha Chai na Maisha. Tulikuwa na chai mezani, lakini pia maisha tunayo mkononi. Tukwambie tu endelea kusubscribe, kushare, kulike na kucomment, bila kusahau kubonyeza alama ya kengele ili uwe mwanafamilia kindakindaki wa Gift Online TV.
Tuna muda zaidi hapa, tukwambie tu kwa heri, tukutane tena baadaye.